Wenyeji wa eneo la Kwale wametakiwa kuzingatia uchunguzi wa saratani huku visa hivyo vikiripotiwa kuongezeka katika eneo hilo. Eneo hilo kwa mujibu wa serikali ya kaunti ya Kwale lina wagonjwa 129 wa saratani kati ya mwaka wa 2012 hadi mwaka wa 2021, huku visa 80 kati ya hivyo vikiwa vimeripotiwa kati ya Januari Septemba mwaka wa 2022. Visa vinavyoripotiwa zaidi ni saratani ya matiti, saratani ya shingo ya uzazi, saratani ya tezi dume na saratani ya colorectal. Kituo cha oncology cha kaunti ya Kwale ambacho kimekamilika kwa asilimia 60 kwa gharama ya shilingi milioni 35 kinatarajiwa kushughulikia masuala ya saratani katika eneo hilo, huku maafisa wa serikali ya kaunti wakisema kuwa kimetoa mafunzo kwa wataalamu sita ambao wako tayari kufanya kazi katika kituo hicho. Gavana Fatuma Achani pia alisema kuwa zahanati zote katika kaunti hiyo zina wataalamu wanaofanya uchunguzi wa saratani kwa uchunguzi wa mapema.
Wa Kwale, kabla hujachelewa uanze mapema kwenda katika kituo cha afya ili uweze kupimwa. Ikijulikana uko positive ama imepatikana, uanze matibabu ya mapema, kwa sababu matibabu yake kama imeenda stage zingine za zaidi inakuwa ngumu kuitibu.
Komburugani wenda tuwani. Kwa hivyo tukitoka hapa sote mguu polepole tunamwona daktari. Tuwe na yale mazoea, ndio tutaregesha nyuma zile shida ambazo zinatupata. Janga la kansa, la saratani ni janga ambalo linakula ulimwengu haraka haraka, lakini dawa yake ni kwamba tufanye utafiti mara kwa mara.
Na nashukuru Mungu, maanake vile mnavyoniona niko sawa, niko mzima, nimepona, Mungu ni mwema. Na wengi wetu wanaogopa. Wanaona mtu pengine akija akiwa kuwa checked up kama hivi leo si ni siku ya kansa, na naomba nyote wa mama jaribu mupimwe, kwa sababu ukijua na mapema matibabu ni vizuri, utayafuata na mapema na unapona. Usingoje mpaka ile stage ya mwisho umeanza kuumwa mpaka huwezi. Mara nyingi matibabu yake huwa ni shida.